Kwa kweli walimu, niseme tu mnatenda kazi ya kimungu. Wenzangu, makada wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, kama mimi mwenyekiti wenu wa mkoa, ni kawaida yangu utamaduni huu wa kupita kutembelea wahitaji. Nilipoongea na baadhi ya watumishi hapa na mkurugenzi akaniambia shule yetu ya msingi Idofi ina wahitaji karibu 171. Kwa hiyo na mimi kama mama yenu nikaona nijiandae kidogo nije niongee na nyinyi watoto. Lakini kabla ya kuongea na watoto, niwashukuru sana watumishi mnaotumika maeneo haya. Kwa sababu nimepita, nimeona ujenzi wa mabweni ulivyo, ujenzi wa bwawa la chakula, ujenzi wa shule yenyewe, niwapongeze sana. Lakini shukrani hizi za kipekee kabisa zimwendee rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Enzi tulizosoma sisi na nyinyi wenzangu, kupata shule kama hizi, nimetembelea mpaka kule mabweni mnalala, vitanda vizuri, chini pameweka tiles, vyoo vizuri. Niseme tu ukweli wa Tanzania na wana Makambako mnaonisikia, si rahisi. Wakati mwingine hata majumbani kwetu hatuna vitu kama vile, hatuna. Lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ameboresha miundombinu ya shule zetu. Tumpigie makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli amefanya kazi kubwa sana. Na sisi wajumbe wa mkutano mkuu tumempitisha sasa, hakuna mtu mwingine kuchukua fomu. Tunasema ni Dr. Samia Suluhu Hassan tu na mgombea mwenza wake Dr. Nchimbi. Kwa hiyo kwa nini tumefanya hivyo? Kwa sababu ya utendaji bora kazi uliotukuka. Ukienda kwenye shule zetu, shule ziko vizuri. Ukienda kwenye mahospitali zimejengwa vizuri. Ukienda miundombinu, barabara, maji, vyote viko vizuri. Sasa tunataka fanye nini? Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Basi niwaombe watumishi wote tumuunge mkono mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan aendelee kututendea mazuri zaidi. Manake yajayo yanafurahisha. Yajayo
Yanafurahisha.
Asante sana. Na mbunge wenu Deo Sanga nawasalimia. Mnamfahamu mbunge wenu? Anawasalimia, amesema nawapenda sana. Basi niwapongeze kwa kazi nzuri mnazofanya pale. Mmenisomea risala kwamba mko walimu 13 nafikiri. 13. Kwa kazi hii mnayoifanya, nirudie tena, ni kazi ya utumishi. Wakina mama, mimi ni mjumbe na kina baba mnaosikiliza, pamoja ni mwenyekiti wa umoja wa kina mama mkoa wa Njombe, lakini ni mjumbe wa kamati ya kupinga ukatili wa kijinsia kitaifa. Kama sio nyinyi walimu kujitolea, watoto hawa wangekuwa majumbani, wangefanyiwa vitu vya ajabu sana. Kitendo cha kuwa hapa pamoja, wanapata haki yao ya mtoto, wanasoma, wanaenjoy pamoja, wako wengi. Mungu awabariki sana watoto wangu. Lakini nimpongeze sana mkurugenzi wenu, ujenzi wa mabweni ni mazuri pia, na hata nilipoongea naye yuko very positive. Ina maana kwa taarifa fupi ile asingeweza hata kusema mwenyewe, unajua bureaucracy, mwingine anasema kesho, kesho kutwa, lakini yuko active, mnipelekee salamu. Namshukuru sana. Mmesoma kwenye risala kuna changamoto mbalimbali. Na changamoto ya TV 8, kuna changamoto ya nilikuwa naziandika hapa. Kuna changamoto ya bweni pale bwaro la chakula, kuna changamoto ya mashine ya kufulia mnayo moja, unaona? Lakini haya yote chini ya mkurugenzi wetu wa halmashauri ya Makambako, na imani anaenda kutekelezwa. Maanake hata katika risala mmeandika kwamba mmeshaandika amepelekwa, tuna imani atashughulikiwa. CCM oye! Chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan hamna kinachoshindikana. Watoto mnamfahamu Dr. Samia Suluhu Hassan? Ni nani? Ni nani? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si ndio? Rais oye! Basi niongee kitu kimoja. Tunaamini kabisa kutoka hapa tutapata mawaziri, tutapata wabunge. Kwa watoto msome kwa bidii, sawa? Msome kwa bidii. Kitu ambacho mnakifanya, narudia tena, mimi narudia, ni kazi ya kimungu.
Nikiwa mjumbe wa kamati ya kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, tumeshuhudia ukatili mwingi sana. Na rais wetu ni kinara wa nishati safi ya kupikia. Na ndio maana nchini kwetu wamekuja marais zaidi ya 50. Ni heshima kubwa sana kwa nchi ya Tanzania. Tunampongeza sana rais. Wamama wenzangu, Dr. Samia Suluhu Hassan ametutua ndoo kichwani. Ametuletea nishati safi ya kupikia. Mara ya kwanza tulikuwa tunapata shida sana. Ukitaka kupika mama lazima uende polini ukatafute kuni. Labda unaweza kutumia masaa 4 5, masaa 4 mpaka 5 kwenda kutafuta kuni porini. Wewe mwenyewe unaye tafuta kuni porini uko kwenye mazingira hatarishi, kwa sababu wako vibaka kule kule wanaweza kukufanyia vitu vibaya mama unayetafuta kuni. Lakini wakati huo huo umeacha watoto nyumbani ambao hawana mlinzi. Wako watu wabaya pia wasio na maadili mema wanaweza kufanyia vitu vibaya watoto walioachwa nyumbani. Sasa rais wetu ameturahisishia. Tuna nishati safi ya kupikia. Ametutoa ndoo kichwani. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Basi na mimi kama mama yenu nimeona nije leo niwasalimie. Wakati naongea hapa nikaona kuna vitu kwamba vinakosekana. Mnavyo. Lakini ili muone Dr. Samia Suluhu Hassan, cha kwanza nimewaletea TV hii hapa. Mwalimu mkuu, naomba nikukabidhi. Mwalimu mkuu. Nataka kusema nini? Kwamba watu tu matajiri sana huko maeneo tunakotoka. Kuna vyakula vingi, tuna mali nyingi. Haitasaidia kwa ndugu yangu Mtanzania ambao unanisikiliza popote ulipo, hebu tenga kiasi chochote cha mali ulicho nacho, njoo usaidie watoto hawa. Watoto hawa nimeambiwa wako 171. Ni wengi sana. Lakini haikusaidii kuwa na majumba mengi, magari mengi bila kuja kusaidia watoto hawa. Kwani mimi kila siku narudia kusema kwamba Biblia, hata dini ya Kiislamu naifahamu kwamba dini iliyo bora ni ile ambayo inayosaidia wahitaji, inayogusa mboni ya mhitaji moja kwa moja. Kwa hiyo nitoe wito Watanzania popote walipo, wana Makambako, nje ya Njombe, Dar es Salaam, duniani huko, unaposikia taarifa hizi, hebu jitolee mali ulionayo ulete kwa watoto wetu hapa. Manake hii ni sadaka ambayo Mwenyezi Mungu anaitaka, inagusa mboni ya mhitaji moja kwa moja. Sisi Chama cha Mapinduzi tunaona tufanye haya kuelekea maadhimisho ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi miaka 48.
Kwa moyo wa kujitolea kwenu ninyi wanachama wa Chama cha Mapinduzi, hususani UWT wote walioweza kufanya donation hadi kutuletea hizi zawadi. Kwa hakika umetupunguzia zile changamoto kubwa tulizokuwa nazo. Umetuletea vifaa vya usafi, umetuletea mikeka, lakini umeona vema utuletee na vyombo vya kuhifadhia maji pamoja na kunawia maji. Tunakushukuru mno.